Gavana, karibu. Karibu sana Mheshimiwa Gavana, mpigeni gavana wetu makofi. Na wewe DJ unatubwaga bwana, ingekuwa napanda hapa na mziki eh? Haya, tumpigieni makofi gavana wetu.
Wapi tutam ya gavana Chani wewe? Wapi tutam ya Daktari William Samoei Ruto? Wapi tutam ya Chiforomodo wewe? Mheshimiwa Naibu wa Rais, Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki, Waziri Mheshimiwa Mvurya, SG wetu wa chama cha UDA Mheshimiwa Hassan Omar, waheshimiwa wajumbe wote wakiongozwa na mjumbe mwenyeji Mheshimiwa Chiforomodo, waheshimiwa MCAs walio hapa, viongozi wote, assalamu alaikum. Habari ya Ramadhani. Shukran sana Mheshimiwa Naibu wa Rais, nataka nikushukuru sana. Kwanza tumeona ile support ambayo rais wetu wa Jamhuri ya Kenya ameweza kupata. Yaani saa hizi saa 1 leo hii Deputy President wa Kenya alikuwa tayari ashafika Kwale. Deputy ni fire si fire. Hii inaonyesha kuwa rais wetu wa Kenya ako na jembe ambalo linampatia support. Mheshimiwa Naibu wa Rais, yale ambayo Mheshimiwa Chiforomodo amezungumza hapa na mengi zaidi, nafikiri alikuwa anakukumbusha tu kwa sababu ni masuala ambayo tumeweza kukaa katika ofisi yako, tumeweza kukaa katika ofisi ya rais, tumeweza kuzungumza yote hayo. Lakini siku hii ya leo tuko hapa kwa minajili ya kusukuma wale wafanye biashara, kina mama na vijana mpo? Zije zisije? Pesa zije zisije? Nafikiri hayo ndio malengo ambayo leo yametuleta siku hii ya leo. Ndivyo ama sivyo? Yale mengine yote mimi sitayarudia kwa sababu ofisi ya rais iko wazi, ofisi ya naibu iko wazi. Masuala ya maji, masuala ya barabara, nataka nikushukuru tena Mheshimiwa Naibu wa Rais. Mpelekee salamu Rais wa Jamhuri ya Kenya. Hawa wa Kwale na hii kiangazi ambayo tuko nayo, bila ya kupatiwa sapoti ya basari, watoto wengi walikuwa watabaki nyumbani. Ndivyo ama sivyo? Wakati controller alikuwa ametukanyagia, nashukuru Rais wa Jamhuri ya Kenya aliweza kuingilia hiyo maneno. Na habari njema kwa Wakwale, pesa ya basari imetoka, kuanzia wiki ijayo tunapeana basari. Ntolwa si tolwa, mama anaweza hawezi? Gurudumu liendelea ama libaki? Lakini la msingi leo tumekuja kuinuana uwezo, kuinuana uwezo. Kule kwenye visanduku vyetu viamke visiamke. Visanduku viamke visiamke. Kampuni zifanye kazi zisifanye kazi. Sasa leo hii tuko na jembe, jembe. Yaani naibu wa rais wa Kenya. Ye mwenye mwiri. Akeza ye mwenye mwiri. Akutuma. Akeza ye mwenye mwiri. Mnaonaje hivyo? Mimi nataka nishukuru umoja ambao mko nao Waheshimiwa Rais na Naibu wa Rais, na pia kutushika mkono sisi viongozi wa Kwale na Suvo Zunguni. Nasi na wakati tayari tuko hapa, tuondoke kweli? Tuendelee kubaki? Tuendelee kubaki? Yud Arambe! Arambe! UDA! Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. William Ruto! Jamani, Ramadhan Mubarak wa Som Makbul. Sitaendelea zaidi hapo, nataka niwashukuru. Mbali ya kuwa wengi mmefunga, lakini mmeweza kujitokeza kwa wingi kuja kumkaribisha naibu wa rais katika jukwaa hili. Mimi nataka nikomee hapo. Niseme Mheshimiwa Naibu wa Rais ambaye ni mwalimu wangu, unaendelea kunipatia challenge kila uchao, lakini nataka niseme na mimi nafuata nyayo. Hii Kwale itaendelea kuwa nzuri, nzuri na nzuri. Ntolwa sitolwa. Mheshimiwa Waziri, karibu uweze kuzungumza na wananchi.
Lunga Lunga hoye!
Lunga Lunga hoye! Harambee! Harambee! UDA! Kazi ni kazi, kazi ni kazi. William Ruto, Profesa Kindiki, Gavana Achani, Chiforomodo, assalamu alaikum. Mheshimiwa Naibu Rais Profesa Abraham Kithure Kindiki pamoja na mamstahiki.